Online. Twende nao. Fresh TV Online, exclusive interview.
Magic, baby.
Hii ni The Fresh TV Online, kipindi ambacho kinaendeshwa na Stone Eyes Production. E bana, inakuaje? Nadhani mko poa, au sio bana? Leo tumepata fursa kubwa ya kumtembelea jamaa ambaye anafanya vizuri pia katika game ya hip hop Kitanga Tanga, Tanga nyumbani. Unajua ni nani? Namzungumzia Alwatan MC. Jamaa ambaye anafanya vizuri sana katika game la hip hop, na pia tulipata fursa ya kufanya naye exclusive interview, kuelezea zaidi juu ya mziki wake na game zima la sanaa ya muziki wa hip hop, na vile anavyofanya na kwa sababu gani alikuwa kimya. Bana, inakuwaje?
Ah, bwana fresh vipi lakini?
Fresh, mambo super kabisa.
Ah, mambo super kabisa.
Twende nao sawa.
Kwanza game linasemaje?
Ah, game ipo 50-50 mpaka sasa hivi.
Unajua tuongelele kiuhalisia kwamba imekuwa ni muda mrefu, of course, karibu miezi, karibu siku nyingi kwamba watu wako tumekuwa na ile hamu ya kupata ladha yako. Imekuwa ni muda mrefu kwamba tunahitaji kukusikia, because it's long time hatujapata mbwembwe, hatujapata hip hop songs zile ambazo tumezizoea. Labda unadhani ni kwa sababu gani?
Ah, ni kutokana na michakato mbalimbali ambayo inanifanya mimi kama msanii niweze kuifanya. Kutokana na ukiachia mbali na muziki kuna mambo yangu mengine tofauti ambayo nayafanya. Kwa hiyo siwezi kuwa kila siku nikawa na deal na music kwa kila baada ya muda fulani nifanye music, hapana. Muziki ndo kazi yangu, nitafanya kila siku kile hicho kitu, lakini kuna wakati kuna mambo ya kawaida kama msanii ambayo yanahusiana na mimi msanii lazima nifanye. Ndio maana naona niko kimya, lakini sio kimya hicho kusema kwamba sina ngoma mpya. Na ngoma mpya ambayo imetoka radio na inafanya vizuri mpaka hivi sasa. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukimya mkubwa sana, ila kuna ukimya ambao hawanisikii nikiendeleza mambo mengine.
Tukiongelea game lako la music, of course nimeona umefanya hit song, nyimbo ambazo ni nzuri, zina kiki na zimefanya vizuri. Kama of course kama na kikumbukumbu nakumbuka ipo sahihi, umefanya ngoma sahihi, fasihi, ya fasihi, nyimbo ambayo pia imefanya vizuri.
Basi
Of course ipo historia ya mama, nyimbo ambayo pia nayo imefanya vizuri, na and all in all tumepata kusikia nyimbo ya Need Love, ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kusikika. Labda unawaambiaje mashabiki zako tena, unawaandalia kitu gani kikubwa ambacho unadhani labda kitakuwa na ujazo zaidi ya hizi ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi?
mimi na imani mashabiki wangu waondoe hofu kuhusu hilo na waamini kwamba ipo ngoma mpya ambayo inakuja kwa ajili yao, ambayo sio ambayo itakuwa ni mwezi ujao nitatoa ngoma hiyo mpya ambayo nitatambulisha pia. Kwa hiyo wala waondoe shaka kuhusu hilo. Ipo ngoma mpya ambayo ipo special kwa ajili yao, kwa sababu naweza nikasema nikatoa shukrani kuhusu ngoma zangu ambazo zilipita, walizipokea vizuri, ikiwepo Fasihi, Story ya Mama na I Need Love. Na naomba hii nyimbo mpya ambayo nataka kuitoa pia naomba watu waipokee vizuri, kwa sababu ni ngoma ambayo itakuwa ni zaidi ya ngoma zote ambazo pia nimefanya.
Labda niseme labda ni Kasumba, niite Kasumba. Of course baadhi ya watu wengi wanaamini kwamba mziki wa hip hop ni mziki wa kihuni, kama vile mziki wa singeli nao wanaamini kwamba ni mziki wa kihuni. Mziki wa Bongo Flava ni mziki wa ambao sio wa kihuni, wa kistaarabu. Labda unawaambiaje watu wenye kuamini hivyo? Unawaambiaje watu ambao wana imani hizo?
Naomba niwaambie mashabiki hilo jambo kuhusu muziki wa hip hop na muziki wa Bongo Flava. Watambue kwamba muziki wa hip hop ni muziki ambao wa kigenius sana. Mtu wa hip hop ni mtu ambaye anajitambua na anajielewa, na mtu wa hip hop ni mtu ambaye anatetea haki za wananchi ambao wanasupport kitu ambacho hakihusiani nacho. Msanii wa Bongo Flava leo ataimba masuala ya mapenzi, lakini msanii wa hip hop ataimba mapenzi na ataimba kitu ambacho kinahusiana na jamii, ambacho kitatetea wananchi na kitatetea pia watu wote ambao wanahusiana kuhusu masuala ambao ya kudhulumiwa na vitu vingine. Kwa hiyo msanii wa hip hop ni msanii ambaye anajielewa na anajitambua, ila pia usitoe define ukajua kwamba wasanii wa Bongo Flava hawajielewi, wanajielewa, lakini watu wasitoe ubaya dhidi ya hayo kuhusu hip hop na wao.
Labda unawaambiaje watu ama fans, mashabiki ambao wana vipaji lakini wanashindwa kuvitumia vipaji vyao kupitia The Fresh TV Online sasa hivi, unawaambiaje? Unawaambia nini?
Naweza nikasema kwamba wasubutu, wawe wanasubutu, na pia kingine naweza nikasema pia wana confidence, waamini wanao uwezo wa kufanya jambo, wasichukue maneno ya mtaani. Mimi nilipokuwa naanza kufanya muziki kwa nasikiza wanangu, hebu vipi ngoma hapa vipi, watu ambao hatuielewi, lakini ukipeleka media watu wanaielewa na wao wasema yes, kweli the big star unafanya kweli, unajua, wanajua kwa sababu kutokana na nini wamekuona ushasubutu kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo usichukulie utani, kwa sababu hizi ni kazi, itabidi ukubali kufanya.
Una girlfriend?
Yeah, na girlfriend.
Mbona tuone ukimposti,
Swala la kumposti alisikutie shaka. Girlfriend yupo na ni mtu ambaye atapostiwa siku sio nyingi, na pia nishawahi kumpost, labda mwenyewe ndio uone.
labda una muda naye, yani umempata pata vipi, muda gani?
Kuhusu swala la kumpata, Girlfriend wangu nimepata kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Vipi kuhusu swala la management hii?
Management kuna watu ambao wanasimamia kwa sasa. Kuna bro ambaye aitwa Ali Slim yupo Kenya, anasimamia kazi zangu. Kwa hiyo naweza nikasema bado management ipo na nafasi ipo, na promoter Ali Slim ndio mtu ambaye namtegemea kwa sasa. Kwa hiyo naomba kila siku kadri Mungu aweze kumweka, aweze kunisaidia na nitafika mbali.
Kwa hiyo management unayo?
Management ipo kwa sasa.
Okay. Na labda nikuulize role model wako wewe ni nani?
Role model wangu ni One Incredible.
Labda ni kwa nini One Incredible?
Ni mtu ambaye anajielewa na ni genius, ni mtunzi mzuri katika hip hop na pia ni mtu ambaye hapendi sifa.
Labda tuongelee Fiesta ya Imo, Fiesta ya 2015 bila shaka. Ulikuwa ni msanii ambaye uliperform, ulifanya vizuri stejini na ukahit katika blog mbalimbali, lakini end of the day ukawa down. Labda unadhani ilikuwa ni kwa sababu gani?
Siwezi kutoa tamko lolote kuhusu hilo jambo kutokana naweza nikajengea beef baadhi ya media fulani ikiwepo radio ambayo inajulikana sana pia. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwa sasa kuhusu hilo, lakini ukweli wa jambo lote nitakuwa lipo katika moyo wangu mimi na kichwa changu mimi ambacho ninachokitambua. Lakini na imani hilo jambo nitalieleza baada ya kufikia yale malengo ambayo nayataka. Nitalizungumza tena, nitalizungumza kwa hasira wala si uongo, kwa sababu najua kipi kilichofanyika mpaka mimi ikawa vile katika Fiesta.
Watu wanataka kujua nyimbo yako mpya ambayo unataka kuitambulisha. Bila shaka lazima utakuwa nacho tukigongo chochote.
Ipo ngoma mpya ambayo nataka nifanye kwa sasa, nitoe kwa sasa, inaitwa Gift. Ngoma yangu ni mpya ambayo inakuja njiani, lakini siwezi kuzungumzia pia kwa hilo kutokana na leo haiko rasmi, kwa hiyo pia. Lakini ipo ngoma yangu mpya ambayo ni Gift inakuja.
Na labda unatuambiaje sisi kama The Fresh TV Online ambapo tumekutembelea kama leo? Unajisikia faraja gani kutembelewa na The Fresh TV Online?
Binafsi nimefurahika sana kuona nyinyi mmenitembelea leo, na pia nimeshajitambua kwamba kuna kitu gani ambacho ninazungumziwa kwa baadhi ya watu wanachokifanya juu yangu mimi, na pia nimefurahi kwamba kazi zangu zisimamiwe na zinasikilizwa vizuri. Kwa hiyo pia ni moja ya faraja kwangu kutosha kupitia kwenu.
Okay, hapa ni The Fresh TV Online. Tulikuwa na Watan MC, hip hop, hip hop music au wagumu au sio bana, okay? Hii hapa ni The Fresh TV Online, bana. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe, kushare pia ile rafiki yako aipate. The Fresh TV Online, twende nao sawa.
Twende nao sawa.